Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, alhamdulillah, tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala aliyetupa uhai na afya tukaendelea kuwepo katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, tukiendelea kukumbushana katika faida na sababu za sisi kufunga. Leo tukiwa sehemu ya tatu, tutaitaja sababu muhimu sana ambayo kila Muislamu anatakiwa aijue na aifanyie kazi kwa nguvu zake zote ili asije akaikosa sababu hii. Kutoka kwa Abi Hurairata radhiyallahu anhu anasema anna Rasulallahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam qala, imepokelewa kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam akisema, man sama Ramadhana, yule atakayefunga mwezi mtukufu wa Ramadhani, imanan wahtisaba, akiwa na imani na mategemeo na matarajio kwamba yeye anafunga kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala na matarajio yake ni kulipwa na Allah subhanahu wa ta'ala, khufira lahu ma taqaddama min dhambi, Allah subhanahu wa ta'ala atamfutia, atamsamehe madhambi yake yote yaliyopita. Ndugu zangu katika imani, pamoja na wanawachuoni kuzungumzia kwamba madhambi yanayozungumzwa hapa ni madhambi madogo madogo, lakini haya madhambi madogo madogo ndiyo mengi. Wengi katika sisi hatuwezi kupambazukiwa na jua mpaka likazama bila kuyafanya madhambi haya madogo madogo. Kwa hiyo kitendo cha wewe kwamba utaifunga Ramadhani kwa imani, utaifunga Ramadhani kwa matarajio ya kupata malipo kutoka kwa Allah, usifunge kwa ajili ya mtu, usifunge kwa ajili ya fashion, usifunge kwa sababu nyingine yoyote. Funga kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, na ukitaraji malipo kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hilo litakupelekea usamehewe madhambi yako yote yaliyotangulia. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie katika wenye kufunga saumu ya Ramadhani kwa imani na matarajio, na iwe sababu ya kufutiwa madhambi yetu. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.